Watakuja, lakini Eduardo nilikuwa najua atakuja.
Atakuja.
Sijui kama atakuja but natumai atakuja. Okay, so naona Jason anakuja but Eduardo sijui kama atakuja. Ndio. Okay. Unamkumbuka Jason?
Habari yako?
Hey, habari Mkenya.
Yeah, no, hapana. Hapana. Niko USA.
No, nasema habari ya Mkenya. How are you Kenyan?
Oh. Nzuri sana.
Ndio. So ukishaishi nchi fulani tunakuita mwananchi wa hiyo nchi. So if you live in a certain country, we call you a citizen of that country.
Ah, yeah.
Ndio.
Niko Kenyan.
Yes, Mkenya kabisa. Unamkumbuka Darwin? Do you remember Darwin?
Dawi?
Yes, unamkumbuka Darwin. Do you remember Darwin?
Hapana.
Ah. Darwin, jitambulishe. Jason hakukumbuki, mjuane.
Dawi? Let me see.
Oh, his camera.
Ah, Darwin. Okay.
Yes, yes.
See, Ndio. Ndio. I remember.
Ndio, so imekuwa muda. So leo nasikia nimechoka choka. So sitakuwa hapa muda mrefu sana, so tutafanya kama dakika 40 hivi mazungumzo kidogo, ile kujuliana hali, uniambie Kenya kumekuaje, how has been Kenya, halafu pia uniambie Marekani kunaendeleaje. Halafu nitawaambia kidogo kunihusu, yes, na mipango ambayo niko nayo. And also I'll tell you a little bit about on the side, then I'll tell you what is going on with me. Yes. Kitu kama hicho. Ndio. So Jason,
Ndio.
kazi kwako.
Kazi kako. Kazi kako. Sielewa.
Okay. Nikisema kazi kwako inamaanisha like work. It's like when I said about the introduction, you tell me a little bit about how was Kenya, did you like Kenya? Would you like to come back? Things like those. And yeah, so that's why I said kazi kwako.
No.
It means like now the task is up to you, you know?
Wow, okay. Napenda Kenya. Nilikuwa kupenda Kenya. Sijui, man, it was great. Iko poa sana.
Kenya kumekuwa poa sana. Yes. Kenya was great, it was good. Yes. Yes. Na mimi niko hapa Tanzania na nina mpango wa
Wakati wageni ni nataka kuenda Tanzania.
Okay. Ah, safi kabisa. Nitasema hivi, ukipata nafasi ya kuja Tanzania, utaniambia.
Najua Tanzania wazungumza waongea Kiswahili peke. I think it would be a challenge for me, and I like a challenge. Napenda challenge.
Lakini yes, lakini naweza nikasema hivi, hata Kenya ungeenda kama Mombasa. Mombasa, najua Malindi kuna watu wengi ambao wanaongea Kiingereza alafu, lakini Mombasa uende kule na nadhani watu wengi watakuongelesha Kiswahili, lakini pia naweza sema itakuwa changamoto nzuri kwako. It's a good challenge to you, you know.
Yeah.
Pia kama ukikuja hapa Tanzania watu hawaelewi Kiingereza chochote, labda tour guide wa kwako, only the tour guide who understands English, lakini kama unataka kufanya kitu zaidi ya nje ya those margins, unapata watu wako kule wanaongea Kiswahili tu. You find that people, they are only speaking English. I mean Kiswahili only, not English. Ndio.
Yeah. That's why I want to come, because they only speak Swahili, so it's going to force me to learn Swahili.
Ndio.
Napenda Malindi, lakini wanazungumza Kiswahili na Kiingereza, lakini na fikiri Tanzania wanazungumza Kiswahili pekee.
Ndio. Yes, kwa sababu Kenya tuko na lugha mbili za taifa, tuko na Kiswahili na Kiingereza, lakini Tanzania wako na Kiswahili peke yake kama lugha ya taifa. Ndio. So ndio maana Kiswahili tuseme watu kutoka Tanzania wanazungumza Kiswahili peke yake.
Ndio.
Hey, mambo Tina.
Ndio.
Tina amekuja, Mswahili Mjerumani. We have another Swahili German person here. Mswahili Mjerumani amefika. Hey Tina, mambo.
Tina.
Niko poa, asante.
Hey, habari ya siku nyingi, umepotea.
Likizo yangu ni vizuri sana.
Sasa wewe unaenda likizo bila sisi, kwa nini?
Sijui.
Hata ungesema Amwel, Jason, Darwin, Eduardo, marafiki tu, unajua, ama Rosie, unasema Jed, karibuni likizo, karibuni Ujerumani, niko kwenye likizo, jiunge na mimi tafadhali, unajua, tufurahie pamoja, you know? You could have at least said, hey, Jason, Amwel, Darwin, no, Rosie, Jed, please come and join me, you know? In Germany, we could have come, you know, me and I know, me and Jason, hiyo hata si swali, it's not a question. Tunaingia tu kwenye Lufthansa, I don't know, yes, your national carrier. Tunaingia pale na tunafika quick fast baharini,
Nitakuja.
ndio, na tunamwambia hey.
Tunakuja. Tutakuja. Tutakuja.
Yes. Akitualika tutakuja. If she invites us, we will come. But she did not invite us.
Yeah, tutakuja.
Anyways, mchoyo sana huyu. Yes.
Sijui kwa nini. Hey Tina, mambo?
Poa.
Maisha inakupelekaje?
Quere, the last word, what is it?
Oh, maisha inakupeleka aje? How is life taking you?
Tina,
Ish.
nina jaribu kujifunza Kiswahili pia.
Ah. Naishi wapi, Jason?
Wapi? Niko USA,
Ah.
Marekani.
So.
Na wewe?
Naishi Ujerumani.
Germany? Okay. Sawa. Sawa, sawa. Habari, Germany.
Nzuri sana. Tuna msimu wa joto sasa na leo imekuwa joto, joto sana. Well, was joto right? Or is it moto? I always mix that up. Something.
Joto. Iko sawa. Leo kuna joto sana. So joto means like in terms of temperature, moto means hot in terms of touch, anything that you touch. Kama chakula ni moto, touch or sense, you know, like when you say like chakula ni moto, like the food is hot, or when you say like you touch something and you say, hey, you know, iki maybe iki chuma ni moto, you know, the piece of metal, it's very hot, you know, touch or like when you sense something like via your skin.
Yeah.
But when it's in terms of temperature, you say joto.
Okay, so asante.
Ndio.
Joto kali. Germany ni joto kali.
Ah, hapana.
Tina?
Joto ni degrees 20. Si joto kali.
Sawa.
Na habari hali ya hewa USA? Kiamerika? No.
Marekani?
Si.
Marekani. Asante.
Ah, Marekani iko si joto. Si joto. Yeah, si joto. It's not hot.
Ni baridi?
It's not hot. Marekani hakuna joto.
Ni baridi Marekani?
Marekani hakuna joto.
Okay.
Unaweza sema hivi, Marekani hakuna joto wala baridi because it's spring, we are getting to summer, so it's not that extremely cold. It's like springy weather, so it means it's somewhere temperate. So you can say hakuna joto wala baridi. You know, it's not cold, it's neither hot or cold. It's just there, you know?
Yeah.
Yes. Yes. Ama vipi?
Na spring ni nini? Lugha ya Kiswahili?
So spring huwa mara nyingi huanga ni msimu wa mvua. Okay, so it's always like rainy, rainy.
So you can say like spring is like tuseme tu msimu wa mvua, unaweza sema hivi. Because spring is always rainy, rainy, summer or rainy.
It's up and
Yes.
Yes, up and down, cold, hot.
Yeah. Yeah.
Baridi, asubuhi na joto usiku in the daytime. Baridi jioni, usiku, baridi.
Labda kama kwa mfano kama kutoka wiki ijayo, labda nikirudi Mombasa kwetu. So kama hapa kunanyesha, kuna baridi kali usiku, asubuhi, mchana kama leo kumeshinda jua kidogo, baridi limeingia tena, lakini kule kwetu kunanyesha Mombasa, kunanyesha, lakini kuna joto, si jingi, lakini kuna joto. Hakuna baridi, hakuna naweza sema hakuna baridi, lakini kuna joto kidogo kama digrii 28 hivi, lakini kunanyesha. Yes, kwa sababu ni msimu wa mvua. Yes, kwetu. So it's like rainy season. So the place is like not cold, and also it's not very extremely hot, but it's still a little bit hot. But it's raining a lot. Yes, kunanyesha sana. Ndio.
Sipendi nikikuja Nairobi iko baridi. Ninataka kuwa joto so I can go in the pool. Kwa hivyo go in the pool.
So like pia mimi napenda sana kuogelea. So pia mimi sipendi sana baridi kwa sababu mimi ni samaki, I'm a fish. Napenda sana maji, so napenda sana kuogelea, kuogelea, kuogelea. So pia mimi napenda sana, lakini mimi si kwenye kidimbwi, it's not in the pool, lakini napenda sana kuogelea baharini, in the ocean. Ndio, ndio, napenda sana.
Tanzania,
Ndio.
Well, Tanzania, ina joto lini?
Lakini inategemea wapi. Kama ni Tanzania, pwani ya Tanzania, kuna joto jingi, kuna joto jingi kama ni pwani ya Tanzania, lakini kama ni huku ndani, kama mahali niliko huku milimani, niko chini ya mlima Meru. Unapata ukiingia huku kwenye bara ambapo tuseme the altitude iko juu kidogo, kuna baridi, lakini si kama baridi ya Marekani ama Ulaya, lakini kuna baridi kwa sababu mara nyingi kama huku mahali niko unapata temperatures ama hali ya hewa inakuwa kama degree 15, around 15 degrees Celsius kama sasa, lakini ukienda pwani mwa, hata si pwani mwa Tanzania peke yake, hata pwani mwa Kenya kama Malindi, Mombasa, Dar es Salaam, Zanzibar, Pemba, unajua Maputo iko Mozambique. Hii miji yote kwa sababu iko pwani, unapata hali ya hewa inakuwa kama digrii 30 ama 32, thelathini na ngapi hivi. So it's not only like Tanzania. If you go like in the coast, even the Kenyan coast, Malindi, Mombasa, you come to Dar es Salaam, you go to Zanzibar Island, you go to Maputo in Mozambique, you find that the temperature is always around 30 degrees Celsius. That is about 78, I think, no, 78, I'm not, no, not 70, I don't know, around 90s, like 90s Fahrenheit. So about that, yes. Yes. Ndio. Ndivyo Wamarekani najua nyinyi mnatumia kiwango chenyu cha kupima joto, you Americans, you're always using your own measurements to like measure temperatures.
Oh. Yeah, we do.
Yes.
Tunafanya. Tunafanya.
Unajua kama kwa mfano kuna nikuwa South Korea, nilikuwa na rafiki yangu kutoka Marekani. Huyu rafiki yangu alikuwa mara nyingi unasikia ananiambia kwa Kiingereza, "Amwell, I don't think this thermostat is working." Namuuliza kwa nini? Then she is like, I don't understand the concept of this Celsius thingy, you know? Naweka 40, I put like 40, 40, it's like 10 degrees Celsius in like, if it's Fahrenheit, but now she puts 40 because 40 she thinks it's low, but she puts like 50, she thinks that is room temperature, but in Celsius, that is almost like 100 and something, like 120, 130. So you are literally boiling. Then anasema, "Hata sijui nitafanya aje." Then I just told her, okay, so always remember this. Your body, human body in Celsius iko 37, it's 37. Kumbuka hiyo, okay? Then your body, because you are like a human being and the house has like HVAC, okay? Like, it's air conditioned. So now what you do, so put your thermostat to regulate the temperature to around like 28 degrees Celsius. That will be good for you. Then she regulated and she found that it's working good for her. Then I just told her, don't go to like 70s or crazy. Otherwise you are boiling in degrees Celsius. That is boiling, almost boiling temperature, in degrees Celsius. Yeah. So nikamfundisha, so ikakuwa ni darasa lingine. So it's like another class by itself. Pia alikuwa na shida sana kuhusu kama vipimo, like measurements, other measurements like kilograms, they don't make sense to her. So nikamwambia inakuwa tu rahisi vile. So whenever they tell you like go and buy me like kilo moja, just multiply it by 2. I know it's like 2.1, to make it like into pounds, just say times 2. Then you just know if they tell you 1 kilogram, it's 2 pounds. It will make sense to you. Lakini sasa nadhani amezoea kwa sababu bado yuko South Korea, so she has been living in South Korea toka hiyo wakati. So I think she has gotten used to that. And last year she came to Kenya, and I think the lesson that I gave her in terms of measurement iko sawa kwake, kila kitu anaelewa. Ndio.
Sawa.
Na nikuulize, Jason, vipimo vinakupa shida kweli? Do like measurement give you any problem? Like the normal measurements, like when you are in Kenya, Did they give you any problem?
Hapana, najifunza measurements. Na najua 37 ni joto, joto kali.
Yes.
37 ni joto kali.
Yes.
So
37 inaua.
kwa hivyo 35 ni mzuri, 30 na 30 ni mzuri.
Mbaya. Yes. 30 si mbaya.
Sasa
Ndio. Like 30, it's not bad. 30, it's about 80 Fahrenheit. Very good. Yes, it's about 80, 85 Fahrenheit, which is like about average. It's hot, but if it's like, it's not humid, let's say if it's like, we have like the air, it's like not humid, that is not that bad. Because with the humidity, it's always there, it's like, yes. But kama iko humid, kama hewa iko humid, unaenda kama 28, you go to around 28, you come down to around like 78-ish, yes, Fahrenheit. If it's like from like the 80s, you come to like, it's a little bit cooler, but if the air, kama hewa ina a lot of humidity, unapata ina joto sana.
Kwa sababu nikikuja napenda joto temperature.
Yeah, ndio.
And kwa hivyo naenda baharini or pool kwa sababu niko vacation holiday.
Ah, all right. So, lakini, oh, Tina amenyamaza sana. Tina,
Ndio.
uko hai?
Nini?
Uko hai? Are you alive?
Ah, nimekuwa hapa all the time. Lakini siwezi kuongea sana leo kwa sababu my voice is a bit down.
Kwa nini unaogopa kuongea? Tina, eh? Tina,
Yeah.
kwa nini unaogopa kuongea?
I searched the word. Kwa sababu nina kikohozi. I think that's the word.
Kikohozi means like a cough.
Yeah, that's somehow what I have.
Ah, okay. Pole, naona Jason sijui internet yake imeleta shida ama kumeendaje. Amepotea ghafla. Yes, so I don't know what happened. Lakini unaweza kakunywa chai. Yes, unaweza jaribu unywe chai moto, uweke ginger, sijui ginger au tangawizi. Ndio, inasaidia.
Ndio.
Yes. Usijali, najaribu kuchukua maji ya kunywa. So nasikia mdomo wangu wenyewe unakauka. So Yes, I have like a tuseme kama nini mashine ya maji hapa. So I have like a, yes, I have like a water machine here, water dispenser. Iko hapa kando yangu, ndio unaona naichukua maji. Yes.
Nzuri sana.
Ndio.
Ninahitaji chai na kahawa.
Ongea na
Ninapenda chai sana.
Oh my God.
Nina chai hapa, unataka? Darwin?
Unataka chai kwa asubuhi na nina I trying to stop.
Darwin, Tina asks you, she has a cup of tea. Do you want some? Hivyo ndio anakuuliza. That is how she is asking. So do you want some tea? She has like more tea to spare.
Ndio, ndio. Lakini I'm trying to stop drinking as much.
To stop ama to start?
Ninapenda, yeah,
To start or to stop?
to stop.
Ah, okay. So mimi Bedhe, Darwin, so acha niwaambie kama historia kidogo. Unaona kwa bibi, so like my grandma's place, like my father has a very big tea farm, ana shamba kubwa sana ya majani chai. So hiyo sehemu tunatengeza majani yenye tuseme, yani the best quality, yenye yako mazuri kabisa, majani chai mazuri kabisa, grade ya kwanza. So hii chai ukiweka kama kijiko kimoja kwenye kikombe kama cha kwako, like one teaspoon, like actually like half teaspoon kwenye kikombe chako cha chai, alafu unywe hii chai kwa muda mrefu, you become addicted to the tea. So unapata hii chai nimekuwa kama kuna wakati nilikuwa nikiishi Amerika Kusini, like South America, unapata naamka kule kama usiku wa manane, kama kichwa kinaniambia kuna kitu ambacho unakosa. Kumbe hicho kitu ambacho nilikuwa nakosa ni chai, chai ya kwetu, kwa sababu hiyo wakati naamka kama usiku wa manane, kumbe ni asubuhi na mapema upande wa Kenya, ambao ndio wakati nilikuwa nakunywa chai. So it's like I wake up like in the middle of the night, like in midnight or like 2 a.m. in the morning, and my body is telling me there's something that you are missing, but it means like it's early in the morning around 8 a.m. in Kenya, and that is like the time that I usually take the tea. So my body is literally addicted to that tea. Lakini niliacha kunywa chai. Yes, si ati sinywi chai, but niliacha kunywa chai kwa sababu nilipata kama hii ni uraibu. It's like some sort of addiction. So kwa sababu unapata, what if uende sehemu ambayo hamna chai? What if you go to a place without tea or coffee? What will you do? Utafanyaje? Unajua?
Suffer.
Yes. Lakini najaribu kunywa maji kwa wingi. I try to take more water though.
Mimi pia, mimi pia.
Yeah.
Kwa sababu nina addicted chai na kahawa.
Nadhani
Ningependa kunywa chai kila siku, lakini nina sasa hivi addicted na chai. Ningependa stop. I forget how to say stop. Kunywa chai sana.
Kuacha. Kuacha.
Kuacha chai sana.
Ah, sawa.
Ninapenda kuacha kunywa chai sana.
Okay, na kuandikia hapa. So hili neno. So yes, nina uraibu.
How you say stop?
Oh, acha.
So acha, it's like stop, kuacha.
Acha.
Yes, acha, stop. But if it's to stop, you can say kuacha. So kuacha. Oh, okay, sorry. Don't put the H. Okay, acha, don't put the H. Okay, remove the H. So just acha without the H.
Okay.
Yes, sorry.
Okay. Kwa hivyo, Darwin, unajaribu kuacha kunywa chai au pombe?
Chai.
Chai, huh?
Ndio.
Ndio.
Ninaacha kunywa pombe kwa mwaka 10. Mwaka 10 sijui pombe.
Oh, safi kabisa.
Sijui
Sijui.
Hongera. Yes, hongera.
Sijui pombe mwaka 10.
10.
10 years ago.
Najua 10. Una acha kunywa pombe mwaka 10.
I'm not sure the first part.
Una
Umeacha.
acha
Umeacha kunywa pombe miaka 10.
umeacha kukunywa pombe mwaka 10.
It's like, yes, umeacha kunywa pombe miaka 10.
Indeed.
It's like a question so that he can say ndio.
Miaka 10.
Yes. So because you have to understand, he has not been taking like alcohol for the last 10 years.
Indeed.
So he stopped taking it about 10 years ago. Ndio amesema
Najua.
yes, niliacha kunywa pombe kwa miaka 10.
Naelewa.
You know, I've stopped taking alcohol for 10 years. So if you ask him like a question, you ask him, umeacha kunywa pombe miaka 10? You know, like a question. Iko kwenye chat, you know, it's already in the chat. Then ndio akwambie ndio.
Yeah.
Sawa?
Nimeacha miaka 10. Okay, sawa.
Yes.
Iko poa, Darwin.
Yes, and also there's also another word you can say hongera. Hongera means congratulations, you know, congrats. Hongera, Darwin.
Hongera.
Yes.
Hongera, Darwin.
Okay.
Yes. So you guys, so today I'm not staying at all. So I'm feeling like very tired. I had a very long day. So I'm actually preparing myself to leave Tanzania on Saturday, God willing. So I'm planning to like jet off back to Kenya, Mombasa. So there's a lot of things that I have been preparing, and still I have a lot of things to do. So I need to finish up some things and also at least get to sleep a little bit early, because tomorrow I should be up and running by around 5 a.m. in the morning. So see, na ningependa kufungia hichi kipindi hapa. So I know it's like 30 minutes into the session. I know I'm cutting you short, lakini tutakuwa na nyinyi wiki ijayo. I'll be with you the next week on Monday, on Thursday, on Saturday. But kwa sasa ningependa kuondoka. Ama kama mnataka kuendelea, you can continue, or I can let you continue, but I won't be here to supervise you. So either way, yes. Yes.
I need adult supervision.
Sawa, sawa.
So,
So
asante sana, nimerudi fanye kazi.
yes, so okay, so samahani sana, I'm very sorry. Lakini tutaonana wiki ijayo, so mkuwe na weekend njema, wakati mwema. Jumamosi sitaweza pia kukuwa na darasa, so nitawaandikia watu ujumbe huko wenye walikuwa wanataka kuhudhuria, lakini kwa sababu Jumamosi nasafiri, so something of urgency, jambo la dharura limeweza kutokea kule kwetu Mombasa, so linahitaji kushughulikiwa Jumatatu, so it needs taking care of on Monday. So the rest of the work that is remaining ambayo imebakia hapa where I am, so it can be done virtually. So nitaenda kuimalizia nyumbani like the next 2 weeks, then I'll send it over to them. So that is what is going on with me. So nitasema mimi kwangu na Tina, so tutakuwa na jioni njema kwako Darwin na Jason, kuweni na mchana mwema. Sawa?
Kwaheri.
Sawa sawa. Kwaheri.
All right.
Really?
All right. Kwaherini.